Sana na viongozi wetu wa kamati kuu kule Dar es Salaam ambao wamezindua siku ya mwananchi, unaona kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo sisi kama wadau wa Young African, chama kubwa Tanzania, tuko mkoani Iringa kwa ajili ya kuungana na viongozi wetu waliopo Dar es Salaam, maeneo yote ya Tanzania. Kwa hiyo na sisi leo tunajiandaa pamoja na wao tukijumuika katika kuhamasisha kufanya shughuli mbalimbali kama kufanya usafi, kutembelea watoto yatima, kutembelea wafungwa hospitalini. Unaona, hii tunawahamasisha wanachama wote wa Young Africa Tanzania au duniani kote kwa ujumla, tuweze kufanya hamasa vitu vizuri, kuhamasisha ndugu zetu, unaona, waweze kuiga mfumo wa Young Africa, chama kubwa Tanzania.
Tutaanza kufanya usafi katika maeneo yale ambayo ni muhimu zaidi. Kwa wana Yanga mkoa wa Iringa wote leo tunawaalika kuanzia leo, kesho, kesho kutwa na siku zinazoendelea mpaka siku ambayo itafika hitimisho ya siku kilele cha mwananchi. Kwa hiyo wana Yanga na waasa kwa wote kwa ujumla, kwa pamoja tunawaomba tuipende klabu yetu ya Yanga bega kwa bega, tuishangilie, tuipe hamasa. Kila tukio ambalo linaifanya Yanga tunahitaji tulifanye kwa ukubwa zaidi na kwa mapana zaidi.
Kutoka Iringa mjini tumeungana nao pamoja, kamati kuu ya hili swala tumeungana nao pamoja ili kufanya yale mambo ya kijamii katika mkoa wetu wa Iringa ndani ya hizi siku 6 kabla ya kufika kilele cha mwananchi.
Kwa ajili ya wiki la mwananchi tumeandaa kufanya shughuli nyingi na kukamilisha wiki la mwananchi. Pia napenda nitoe wito kwa wanachama wote, wadau wote wa mkoa wa Iringa waungane na sisi hapa tulipo Miomboni, ambapo tuna safari ya kwenda wiki la mwananchi siku ya Jumamosi, ambayo wiki hiyo itaanzishwa siku ya Jumapili. Safari yetu itaanzia hapa siku ya Jumamosi saa 1:30 usiku. Hivyo nawaomba wanachama wote, wadau wote wa mkoa wa Iringa tuungane popote pale wanapotusikiliza, popote pale wanapotuona. Sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya siku hii. Hivyo nauli yetu kama kawaida yetu kwenda kurudi itakuwa ni 25,000. Hiyo tumefanya kwa ajili ya kwenda